Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na masuala ya matangazo. Watu wanaweka fedha kwenye matangazo, lakini matokeo wanayoyapata hayaendani na fedha ambayo wameiweka pale. Changamoto inakuwa nini au sababu gani inasababisha kitu kama hicho? Kwa sababu hapa Tanzania sasa hivi tumefikia sehemu ambayo asilimia kubwa ya wafanyabiashara wanarusha matangazo kwenye mitandao kama Facebook, Instagram pamoja na Google ili kufikia watu wengi zaidi. Lakini feedback inakuwa ni anaweka fedha nyingi, lakini matokeo yanakuwa hayaendani na fedha aliyoweka. Changamoto inakuwaje na changamoto nini? Nini kinasababisha hiyo hali?
Hapo hapo, wewe mara mwisho kufanya tangazo ilikuwa lini?
Mimi mara ya mwisho kufanya tangazo ilikuwa nadhani mwezi wa nne. Mwezi wa nne ndio nilifanya tangazo langu ambalo nilispend dola 30 ambayo ilikuwa inaenda dola 5 kwa siku.
Dola 5 kwa siku au siku 6.
Yeah, ilikuwa siku 6 ya.
Results zilikuwaje?
Returns of course ilikuwa nimerusha tangazo kwa ajili ya kozi ya kufundisha wanafunzi. Yeah, nilipata wanafunzi kama 30 hivi. Yeah, kwa hiyo return ilikuwa nzuri.
Na uko kuanzia mwezi wa 4 mpaka leo hujafanya tena tangazo?
Kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa hivi nilikuwa sijafanya tangazo kwa sababu nilikuwa busy pia.
Oh, okay.
Kwa hiyo niliona nitarusha matangazo, nitapokea kazi za watu na wakati nina kazi ambazo sijazifanya. Kwa hiyo kuna kazi nyingine sitazifanya na nitaonekana mwongo. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nisubirie hadi nikiwa free niweze kurusha matangazo.
Mwezi wa 4 mpaka huu mwezi sasa hivi tunakaribia mwezi wa 9 huu. Ni miezi 4 tena.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo miezi 4 tena kuna watu wengi sana wamezaliwa hapo, wanaotengeneza website, wanaofanya kitu ambacho unafanya kama wewe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ukirudi ukifanya tangazo the same kama ulivyofanya kipindi kile, uta notice hiyo change. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha changes ya wewe kupata matokeo kwenye matangazo. Lakini kubwa ni kujua wewe namna ya kufanya setting ya tangazo.
Okay.
Yes, kwamba ili tangazo langu nataka kina nani liwafikie na kwa bajeti gani. Time pia it matters. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo tunasema kwenye matangazo tusifanye kwa mazoea.
Okay.
Lazima tufanye testing kwa sababu it's a system. System haidanganyi.
Okay.
Yes. Meta, they have data. They know nani ananunua, nani anaona, nani ana watch it, nani ana watch it. So it's our duty sisi kutengeneza content ambazo zitawafikia wateja wetu ambao tunawataka. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa watu wanafanya kwa mazoea. La kwanza ni kutengeneza hilo tangazo lenyewe, hiyo content yenyewe ya tangazo.
Ndio.
Ukifanya tangazo wewe unauza simu, ukadisplay picha na mwenzako akafanya tangazo ana explain hiyo simu the way inavyofanya kazi, inavyofanya nini, akapromote, na mwingine akamtumia Mwijaku au Baba Levo, na wote mkapromote hilo tangazo, nani atapata engagement kubwa au nani atapata wateja wengi?
Hapo na naweza nikakujibu kwa kutumia experience ambayo nilitumia mimi. Kipindi naandaa hiyo kozi yangu, nilitumia content mbili kwa ajili ya tangazo. Moja, nilirekodi video ambayo of course ipo, nadhani link ipo kwenye description, mtu anaweza kaiona. Nilielezea kwamba kwa nini mtu anabidi ajifunze website na faida za kujifunza website, na baada ya kujifunza kutengeneza website itamsaidia nini. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Na ya pili ilikuwa ni nimeandika poster. Nimeandika tu poster, nimeandika mafunzo ya kutengeneza website shilingi kadhaa, ilikuwa shilingi nadhani ilikuwa 79,000. Kwa siku wiki mbili online tunatumia Google Meeting, alafu nikaweka hivyo. Nikaposti zote, nikasponsor zote. Lakini niliambulia kustop ile ya nani ya ambayo ni siongei. Kwa sababu watu wengi walikuwa wana engage kwa ile ya video. Mtu alikuwa anajua okay, akilipia fedha yake atapata ABCD. Umeona? Kwa hiyo ina maana akispend hela yake akalipia ile course, at the end of the course atafanyaje? Atajifunza na atakuwa na hiki na hiki na hiki. Na nilikuwa najitahidi kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo nimevizungumzia hapo kweli mtu atavipata. Na actually watu walivipata hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa matangazo, na mimi nilitesti aina mbili ya matangazo ili niweze kugundua ni ipi itafanya vizuri.
Ipi inafanya vizuri. Na hicho ni kitu ambacho wafanyabiashara wengi hawafanyi. Testing, kujua kitu gani ambacho kinafanya vizuri. Kuna content inaweza ikakupa a lot of followers. Na kuna ukiwa unazungumza na biashara utakwambia hata hii posta hii ilinipaga wateja wengi sana.
Okay.
Sasa kwa kuwa ilimpaga wateja wengi mwaka jana, anairudia hiyo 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 mpaka mwaka huu.
Yeah.
Anaamini kwamba itampa tena wateja wengi. Kumbe natakiwa ajue kwa nini hii ilinipa wateja wengi. Then una capitalize on that thing, unatengeneza more of that.
Okay.
Kulingana na uwepo wa sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa kwanza ni content na we ku give out information. Wengi wanafanya, anachukua tu picha au ni product au ni nini, ana post, ana promote. Wateja wanataka kujua, wewe sasa hivi nikikuuliza wapi ukanunue kiatu, unafahamu pa kwenda kununua kiatu, unapofahamu kwa kwenda kununua jeans, unapofahamu kwa kwenda kununua simu. Lakini kwa nini ukanunue simu kwangu? Ni kutokana na information ambazo mimi nimekushawishi.
Okay, yeah, sure, yeah.
Yes. Kwa hiyo ukigive out information it's perform better, lakini uka give out information then ukafanya collaboration na influencers inakupa more result. Ndio maana unaona siku hizi influencer wanatumika kwenye matangazo kuboost, kuwafikia watu kiwepesi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna tunatengeneza matangazo yetu na tunavyoya approach ndio inaokuja kuleta tofauti kubwa sana kwenye matokeo.
Okay, sasa kwenye kurun pia matangazo kuna vitu viwili pia. Nadhani nataka utaniambia kitaalamu kama vina athiri kwenye upande wa kufikia wateja. Okay? Kuna swala la kwanza ni budget, lakini pia kuna swala la pili ni ads goal, lengo la tangazo, na ukitokea umepata wateja, how do you want them to reach you, wakufikia kwa namna gani? Nadhani pale kwenye ukiwa na set tangazo kuna sehemu ya visit website, visit Instagram profile, visit WhatsApp messages.
Hapo unazungumzia Instagram,
Nazungumzia kwa upande wa Meta.
si ndio? Yani hapo kama una promote Instagram.
Hata ukisponsor kwa kutumia hata ile Meta ads ya Facebook na Instagram, kuna ile option ya goal kwamba utachagua kuna leads, kuna message, kuna website.
Yes.
Sasa hiyo uchaguaji wa hapo unaweza ukafanya ukaleta athari yoyote kwenye kupata wateja. Yani kwa mfano wateja wameona tangazo, lakini namna ya kukurudia wewe kama muuzaji inaweza ikaathiri hapo.
Inaathiri sana. Nilikuwa nakuuliza hiyo unazungumzia kwa sababu ziko za aina mbili. Wanaoposti kutumia Facebook wanaona kuna a lot pale, kuna sales, kuna nini, kuna a lot, ziko kama sita saba, lakini wanaotumia Instagram watakuta tu option tatu. Sasa tuzungumzie za Instagram kwa sababu watu wengi wanatumia sana Instagram.
Ndio.
Kila moja ina benefit zake, na kwa mfano ya visit profile, wewe umetengeneza content au hauna maudhui mazuri ya kumfanya mteja, ya kumshawishi mteja. Posti zako zote ni picha, yani inakuwa kama duka, alafu unaweka visit profile, sio? Na mwenzako ana give out informations, akisema visit profile, anayekuja kwenye profile anakuta more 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 information, inakuwa rahisi kuengage, sio kama unanielewa.
Ndio. More information, yeah.
Kwa hiyo watu wanaotakiwa kusema visit my profile ni wale ambao wanajua profile yangu mwenyewe inashawishi mteja kwamba akivisit hapa hatatoka patupu.
Okay.
Yes. Sasa na kuna yule ambaye anachagua message. Message inaweza ikawork vizuri pia, japokuwa ni a little bit expensive kuliko visit my profile. Kwanza kitu kimoja, mtu anayeku visit profile akapitia your content, akikupigia simu yuko more interested kuliko mtu ambaye anagusa message moja kwa moja.
Yeah, sure.
Kwa sababu gani? Kuna watu wanagusa message bahati mbaya, anagusa tu anakuja anakuta iko kwenye WhatsApp yako. Kuna mwingine anagusa tu kuja kuuliza bei na bei umeiandika.
Okay.
Kwa hiyo kwenye message unakuta unachajiwa more, unapata message watu wanauliza tu bei, wanafanya hivi kwa sababu pengine hauku explain vizuri ama hauku give out a lot of information.
Yeah. Hapo hapo kuna umesema kwamba kuna platform mbili, kuna wanao sponsor kupitia Facebook, lakini pia kuna wanaotumia Instagram. Sasa ukiingia kwenye kusponsor kupitia Facebook, of course kuna option nyingi, zipo web options nyingi, na hata unapokuwa una set tangazo lako as campaign, nadhani tunatumia campaign, set campaign yako pia inakuwa na more clarifications, unafikia kuna interest, kuna vitu kama hivyo.
Campaign. Kuna a lot of things.
Yes. Sasa hizi approach mbili, ipi iko vizuri na unamshauri kama mteja labda mtu wa mfanyabiashara wa Tanzania aweze kutumia sasa kuanzia sasa hivi?
The best approach inategemea na the way wewe you set up your business. Kuna watu hawaonekani kabisa kwenye biashara yao, wanaposti product na wanapata visits, watu wana view.
Okay.
Na kuna watu they give out a lot of information kwamba ukiingia kwenye page wewe mwenyewe unakuwa unashawishika kufanya biashara na yeye. Sasa kwenye kufanya setting ya tangazo, kwanza inategemea na wewe umejiekaje, sio? Alafu na inategemea pia na una target watu wa namna gani. Kwa mfano ukiuliza wafanyabiashara, mimi huwa na prefer watu watumie Facebook kufanyia promotion, sababu Facebook unaweza ukapromote Facebook na Instagram.
Okay. Na Instagram kwa wakati mmoja.
Instagram ukipromote una promote Instagram peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa una promote Facebook na Instagram unapata faida, sababu watu wa huku na huku wanaona.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa wateja wengi watakwambia bana, Facebook watu wana masiara sana, watoto wengi. Kuna
Nadhani hicho kitu ni swali nilikuuliza last time kwamba kuna platform tofauti tofauti inauza bidhaa. Platform gani inabidi niangalie kwamba hii inanifaa? Nadhani tulizungumzia hicho kitu.
Yes. Tulizungumzia the last episode.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukiwa unajua mimi naenda kuapproach watu wa namna hii, niwafikie vipi? Kwa sababu watu wanalalamika bana, mimi bana Facebook yangu watu nikiposti kule messages zinakuwa nyingi na katwa hela nyingi, lakini wote wanauliza tu bei. Kwa hiyo nawaambia kuna namna pia ya kuapproach hao watu wa namna hiyo ili ufanye nao kazi. Lakini nitakupa kama mawili matatu. Kwanza unawachuja kwa age. Yaani ukirusha tangazo usiweke kuanzia miaka 18. Kuna watoto wengi sana Facebook. Kwa hiyo wengi sana.
Yeah, sasa hivi wengi sana, wengi sana.
Alafu wana masiara kupita maelezo.
Yeah.
Mtu anakuja kwenye anagusa tangazo lako afu anakuja kukuuliza wewe kwenye WhatsApp yako, umefuata nini kwenye WhatsApp yangu? Nani kakupa namba yangu?
Ah, yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao kule hawana information enough kuhusu matangazo. Kwa hiyo ukienda unawachuja kwa umri. Unaweza kuanzia miaka 27 au 30 kama tangazo lako linaenda Facebook. Lakini pia kuna nature ya biashara. Yaani kuna vitu kule kama una vitu vyako ni very expensive. Kuna clients kabisa wana pay premium prices, lakini lazima ujue namna ya kuwa target. Na watarget vipi pale ndo kuweka interest, kuchuja. Tangazo la Facebook linalipa sana kwa sababu Facebook ina data nyingi sana kuliko Instagram.
Yeah, inalipa sana.
Na ina watumiaji wengi sana kuliko Instagram. Kwa hiyo best platform ya kutumia ni utumie Facebook, utumie hizi ad manager ili upate Facebook na Instagram.
Okay. Kwa hiyo
Kwa sasa hapo unaweza ukachoose unatumia Facebook lakini profile visit watu wakaangalie Instagram. Sasa wengi ni kwamba the way anavyoitreat Instagram, anavyoitreat Facebook ni tofauti. Facebook hamna ulichopost. Ndo unaanza kuweka tangazo afu unalipromote upate wateja. Yaani hamna post hata moja ulioweka Facebook. Lakini ukija Instagram una post 2000.
yeah, hiyo ni changamoto ya accounts nyingi.
Yes.
Yaani ukiangalia accounts nyingi unakuta page haina kitu lakini iko sponsored.
Yes, account nyingi Facebook wanaenda tu kwa ajili ya Yes. Sasa ndio maana watu wanakuwa wanaona kama ni scammers, ni nini, engagement inakuwa ndogo.
Inakuwa ni changamoto kubwa. Yeah. Lakini sasa inabidi, of course, kama mtu hajawahi kutumia Meta Ads inabidi awe na knowledge kidogo.
Of course ndio maana sisi tunafanya hiyo personal training ya
Yeah. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara anataka kutumia Facebook inabidi akutane na wataalamu wamwelekeze kwa sababu sio kama Facebook, sio kama Instagram, sorry.
Yes. Na wengine kwa sababu unakuta sio kila mtu ana muda pia wa kujua kuhusu matangazo. Wengine tu wanahitaji bana, mimi nataka tu wewe unisimamie matangazo yangu, niwe kila na tupange setup. Kwa hiyo hiyo pia inafanyika. Kama uko busy, hauna muda wa wewe kufanya matangazo, sisi tunasimamia biashara yako matangazo kwenye namna ya kitaalamu zaidi.
Okay, sasa tumalizie na swala la budget. Mimi nimerun tangazo nimeweka $5 per day. Afu wewe umerun tangazo umeweka $20 per day. Okay? Na hiyo Facebook wanafanyaje labda kusema huyu atapata wateja na huyu atapata wateja? Ukuta sometimes tumerun tangazo for the same business, the same product. Inakuwaje hiyo?
Facebook wana data. Kwa hiyo kama wewe ukiweka mobile phone, wanajua kuna client wa mobile phone. Kwa hiyo wanachokifanya ni kudisplay kwa hao watu wanaotaka simu. Na utakubaliana na mimi kwamba unapoingia Facebook ukigusa tangazo labda la viatu, utashangaa kila unaposhuka unaona tu matangazo ya viatu unaletewa.
Yeah. Yeah.
Tayari wamesha detect wewe unahitaji kiatu. Na siku hizi juu ya AI ilivyo very smart, unaweza ukawa tu unazungumza bana, natafuta kiatu kikali, ukiingia unakutana na tangazo.
Yeah, unakutana nacho sasa hivi, yeah, hiyo nishakutana nayo pia mimi.
Kwa hiyo devices zina keep hizi data zetu, sisi tunataka nini. Alafu unaweza ukawa umeingia Google, umetafuta labda TV Alibaba au wapi, ukija Instagram utakuta tangazo la TV. Kwa hiyo hiyo collaboration ipo ya hizo data, huyu kaenda katafuta kule, kwa hiyo ina pick huyu, tunakuja tunamletea anataka TV. Kwa hiyo sasa advantage ama faida ya ambaye anaweka pesa nyingi ni kwamba anapelekewa kwa watu wengi zaidi kuliko wewe uliospend yani.
Okay.
Lakini the best approach ya kufanya matangazo ni kuwa na content ambazo zitauza organically.
Tusitumie ads peke yake kutengeneza hela online.
Ya, nadhani uliniuliza swali moja hapo, naweza nikakujibu tena. Umeniuliza kwamba tangia mwezi wa 4 sijai kurun tangazo tena hadi sasa hivi. Huo muda wote nakuwaga napata wateja kupitia organic videos.
Yes. Na uzuri wa organic, unaweza ukatengeneza content leo, labda miaka 3 ijayo bado ikawa inakupa hela. Miaka 6.
Yeah. Kwa hiyo mtu anaangalia video yangu ya mwaka 2021, anakuwa interested, ananitafuta. Kwa kabla sijarun matangazo nishapata wateja kupitia zile video.
Anakutafuta, unafanya naye kazi. Yes.
Hivyo.
Kwa hiyo sasa ndio hiyo tunasema uzuri wa content. Sasa wengi anaposti tu picha
Picha inakuwa haijitoshelezi
au unaposti tu video ya slides, lakini when you give it value or information, kwanza watu wanashare, watu wanakuwa interested, na kila siku akaunti ziko, kuna akaunti nyingi sana Instagram, sio kila mtu utamfikia, lakini unamfikia leo, umeposti kitu cha mwaka jana, umemfikia leo, anakuwa interested na wewe, ndo anaingia sasa kufanya.
na watu wanakuwa interested. Yeah. Yeah, kweli.
Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na consistency ya kufanya content za informative za kupata wateja. Kwa mfano wewe nimekwambia umerusha tangazo tangu mwezi wa 4 mpaka leo hujafanya tena tangazo. Kwa hiyo ukiingia sasa hivi kwenye market utakuta kuna vitu vingi vimechange. Kwa hiyo ili ukafanye vizuri lazima uende ukaangalie wenzako wanao promote sasa hivi kwenye masuala ya website wanafanya nini, alafu unasoma data.
Yeah.
Okay, huyu ka engage hivi, okay. Tofauti ni nini? Wapi hawafanyi vizuri? Mimi nifanyaje? Then unaweza ukacollect hata nje ya Meta, kaingia Google, kaingia YouTube, kaangalia namna wenzako watu wanafanya, then ukaingia TikTok ukaona watu the way wana operate, then ukajua nikitengeneza tangazo hii ni catching, kwa sababu unaweza ukawa unaleta kitu kumbe kiko outdated, au umechukua tu simu huko kwa sababu unaona wenzako anauza milioni 3,500,000 na wewe unaweka milioni 3,500,000, kumbe mwenzako ana customer base kubwa ambayo sasa inamfanya yeye auze premium prices kwa sababu pia anatoa information.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo budgets, lakini kitu kingine ni offer.
Okay.
The way watu wana present offer zao kwenye matangazo ina play role kubwa sana kwenye kuconvert. Kitu hicho hicho mwenzako atauza 300,000, wewe utauza 300,000, lakini mwenzako atauza sana kutokana na kwamba yeye ameuza 300,000 na anatoa delivery free.
Okay.
Mwenzako anauza 300,000 lakini kuna something extra anatoa. Kwa hiyo watu wana engage kwa sababu kuna kitonga.
Anatoa ya. Kuna kitu kina hold on kukutafuta.
Kuna kitu kina hold kwamba huyu lazima nifanye hivi.
Okay. Sasa swala la mwisho nataka labda mimi ni mfanyabiashara au mfanyabiashara anayetazama hii video anahitaji kusetiwa akaunti yake ya Instagram na Facebook na kuelekezwa labda jinsi ya kutumia Facebook kurun matangazo kwa kutumia Meta Business, zile Meta Ads pamoja na kuseti campaign. Gharama zinakuwaje kwa upande wa kuseti setting pamoja na kumwelekeza?
Setting pamoja na kumwelekeza gharama ni 100,000.
Okay.
Yaani mtu kumsetia Facebook yake ama Instagram page yake kwa maana ya optimizations, SEO optimizations pale, kuseti the profile inavyoonekana, kwa set content inavyoonekana, kumpa content schedule namna gani atakuwa kuposti kulingana na data ambazo ziko ndani ya Instagram yake, then kumfundisha namna ya kutarget wateja anaowataka, interest, kumuonyesha namna ya kutarget na kumuonyesha kote kote namna ya kusoma data ya matangazo na namna ya kuna post nyingine una promote ili kupatia followers, kuna post nyingine tuna promote ili tupatie awareness, kuna post nyingine tuna promote kwa lengo la kuuza.
Yeah, optimization, yeah. Okay, interesting.
Kwa hiyo namna ya kumuelewesha namna ya kutengeneza hizo aina za content. Na pia siku hizi pia tuna shoot content kwa wateja ambao hawako competitive kwenye kushoot.
Okay. Zile premium videos.
Yes, kupata zile premium videos kwa sababu tunaangalia quality na informative sana. Yaani video iwe ina quality nzuri na you give out information.
Okay. Yeah, kwa mtazamaji anayeangalia nadhani anaweza akaclick link in the description akatembelea Instagram akaona kazi zinaendaje.
Yes. Instagram wakaja moja kwa moja, WhatsApp, alafu tukafanya kazi.
Yeah. Yeah, anaweza pia akaangalia Instagram kazi ambazo zishafanyika za videos, za promotion.
Lakini pia tulikuwa tunazungumza hapa kabla hatujakaa hapo kuongea, kuona namna ambayo tunaweza tukafanya kwa wateja ambao watafanya kazi na wewe ya website, pia sisi tukawa part ya kuprovide hiyo service ya kuwasimamia kwa ajili ya matangazo ili watu waanze kuona impact.
Ah, okay. Nadhani next nani tutakayozungumza tena, topic ambayo itakuja, nataka tuwaonyeshe Watanzania uwiano uliopo kati ya websites pamoja na social media na jinsi gani unaweza ukacombine hizo platform zote ukafanya business ukiwa umerelax.
Na lengo kubwa ni tupate hela.
Yeah, najua kwamba ukirun matangazo kwa kutarget kwenye website unafikia audience kubwa sana, lakini hauumii. Yeah, kwa sababu kila kitu kinakuwa automatic.
Na kuna way nyingine ambapo pia nadhani nyie hamwapagi client hizi knowledge vizuri, kwamba unaweza ukawa una website yako wewe unauza, lakini apart from kuuza, kutokana na traffic unayokuwa nayo ukadisplay matangazo kwenye website yako ukapata hela na Google wakakulipa wewe kwa wewe kupata hiyo traffic kubwa. Sasa ni vitu ambavyo inabidi muwe mnawaambia client
Yeah, AdSense wanalipa, ndio wanalipa.
ili ukiwa unajua bana, ni hizi content zangu ninazotengeneza napeleka traffic kwenye website yangu, kule kwenye website yangu sitoki bure.
Kuna kitu kingine nikizungumzie pia kuhusiana na website. Kurun matangazo kwenye website. Kuna hao watu ambao wanasema wanaweka fedha nyingi lakini hawapati matokeo mazuri. Umeona? Na hawajui wateja wanakwama wapi. Ukirun tangazo kwa target kwenye website, unaweza ukatrack kila kitu. Tunaita tracking events. Ipo kwa upande wa watu wanaorun matangazo kupitia website.
website.
Kwa kuna kitu kinaitwa pixel, kuna kitu kinaitwa conversions, lakini pia kuna track event. Ile mteja anatembelea website yako tap kutoka kwenye tangazo, anaingia kwenye product, anaingia kwenye hadi kulipia. Unaweza uka monitor kila kitu, then unaweza ukafahamu wateja wengi wanakwama wapi. Umeona? Kwa hiyo taarifa zote zinakuonyesha kwamba okay, mteja alipofika sehemu ya kulipa amekwamia hapo, hajalipa.
Ndio iliyokwama,
Sasa unaweza ukaangalia product yako, kwa nini mteja hajalipa.
Na uzuri nakupa data kama hawa walikwama, then unawafikiaje kuwaambia ama kuwashawishi tena
Kwa hiyo inakwambia watu 50 walishia sehemu ya kulipa. Sasa utaangalia mfumo wa malipo unaotumia au bei ya hiyo bidhaa yako.
Nishapata kesi moja, mteja analalamika, bana, mimi website lakini ninarusha sipati matokeo. Sasa nikamwambia unafanyaje matangazo? Kumbe anapofanya yeye content, labda anauza blender, lakini akienda kuweka kwenye website, anaenda kuweka website yake yote. Mteja anakuja kwa lengo la kununua blender, lakini mpaka afike kwenye website anakuta kuna product za kutosha, mpaka apate ile blender ambayo aliona tangazo akaipenda, ni kipengele.
Anachukua muda, anachukua muda.
Kwa hiyo nikamwambia kuna namna unatakiwa ukifanya tangazo unaweka linki ya specific ya unachokiuza, kwamba mteja nikigusa tangazo hili, hii blender inanipeleka kwenye dashboard ya kwenda tu kulipia, kwa sababu nishapewa information zote kwamba mimi nikifika hapa nikufuata tu utaratibu, nimeambiwa nifanyeje, nilipie, nisubiri delivery.
Sasa Sasa kwenye Facebook wamegundua hilo tatizo na wamelifix. Sasa hivi watu wanaorun matangazo kupitia Facebook kwa ajili ya website, kuna kitu kinaitwa carousel. Ile carousel ni yale matangazo yanayo scroll. Umeona? Unaweza ukaweka unaweza ukaweka product hata 10 au 20.
Product tofauti tofauti. Kila product unaweka link.
10 maximum, nyingi zinakuwa 10. Kwamba mi nauza blender, naiweka blender na bei yake na link yake. Then nafuatia labda nauza simu, laptop, viti, hivyo. Kwa hiyo mtu akifika pale anaangalia, ukiclick n inakupeleka to the specific link na unanunua, which is hiyo haipo kwenye Instagram.
Instagram ipo, lakini ni kwa watu ambao wamelipia ile verified tick. Kwa hiyo kama umelipia lakini hiyo verification ipo kwa categories za watu ambao wanalipia for business.
Ah, mpaka verified, oh. Ah, okay.
Sasa nilikuwa nafuatilia kuona kama kwa Tanzania tuko kwenye hizo nchi ambazo zina benefits. Kwa hiyo kwa nchi za wenzetu wameshaanza ku practice hiyo kwamba ukipost videos inaelezea kitu fulani, unaweza kuweka link pale kwamba mteja akigusa anaenda moja kwa moja kwenye ile link. Lakini kwa watu wanaolipia ile subscription ya badge ile ya blue tick, lakini kwenye business plan ambayo hiyo wanalipia dola 49,000 kwa mwezi.
Ah, okay.
Yes.
Sasa kwa mtazamaji nadhani inabidi afahamu kwamba topic ambayo itakuja tutazungumzia jinsi ya kurusha matangazo, kucombine kwanza platform zote, ambapo tutazungumzia kucombine platform za Meta ambapo ni Facebook na Instagram, lakini pia na jinsi gani ya kulink na website ili tutengeneze urahisi wa kurusha matangazo. Umeona kwamba mtu akirusha tangazo Traffic ije kwenye website. Utakifika kwenye website, afanye maamuzi bila hata kuwasiliana na mtu.
Fanya maamuzi moja kwa moja.
Yaani iwe automatic, iwe automatic.
Lakini mimi kilio changu kikubwa ni payment gateways. Wateja wakifika wanalipa on time au bado tena ndio yule mtu anafika apewe tena malipa namba?
Hapana, tunatumia mifumo ambayo ipo automatic. Ya, kuna baadhi naweza nikaimention, shout outs kwa hizi kampuni zinajitahidi.
Inajitahidi.
Kuna AzamPay, kuna Flutterwave, lakini pia kuna Selcom, Pesapal na DPO. Kwa hiyo tunaweza tukatumia one of them kwa sababu pia jinsi ya kupata tunaita APIs zao kwa ajili ya malipo wana vigezo. Kwa hiyo ukija kuchukua au kuchagua ipi utatumia, utaangalia na vigezo vya mteja wako vikoje. Kwa hiyo vigezo vya mteja wako ndio vitakufanya wewe uchague platform ya kutumia.
Yani, hapa kwa kumalizia nilitaka ni wind up vizuri kwa wateja ambao kama ulikuwa unarusha matangazo na upati matokeo, kuna vitu kadhaa unatakiwa uvizingatie ili uweze kupata matokeo.
Ya kutumia.
Kwanza, tusifanye matangazo kwa mazoea. Unatakiwa uread data, kitu gani watu wako interested nacho. Usiuze bidhaa kwa sababu tu unayo unataka uipromote. No, uza bidhaa ambazo unaona kuna uhitaji sasa hivi, kwa sababu zitakuletea traffic kubwa, watu kujua na vitu vingine ambavyo unavifanya. Kwa hiyo do your research kabla hujapromote tangazo. Lakini pili, Instagram ni wafanyabiashara. Wewe unavyo spend more, wao ndio wanavyonufaika. Kwa hiyo upgrade kwa wewe kutumia budget kubwa. Kama ulikuwa unatumia $5, anza kutumia $10, $15. Na hapa haina maana kama ukitumia $10 hiyo siku moja inaweza ikaisha. Unaweza ukaweka $10 afu ukakuta kwa siku umespend $7, lakini your target ilikuwa ni $10. Kwa hiyo increase on that, kwamba unaanza kutumia budget kubwa. Lakini tatu ni offer. Anza kutengeneza the good offer ambayo client hawezi kukataa. Wateja wetu wanapenda cheap, cheap, cheap. Be creative kwenye kutengeneza your offers ambazo mteja akija akiona tangazo anakuwa interesting. Lakini nne na la muhimu zaidi, hakikisha unafanya content za ku give out information. Usiuze kama kawaida. Na hii information ni rahisi. Yale maneno au ile namna unavyomshawishi mteja akija dukani kwako, ndio hiyo hiyo namna uongee Instagram. Washawishi wateja wa Instagram waje kwako. Kwa hiyo give out information, utapata communities. Tusifocus kwenye kutengeneza namba ya followers, tufocus kwenye kukuza community. Community tunaikuza kwa kutoa value, vitu mteja ambapo anaona okay, hapa nimepata cha ziada. Sababu kila mteja ananunua anajua pa kupata hiyo bidhaa. Ila kwa nini aje kwako? Ni kwa sababu una kitu cha ziada unampatia. Kwa hiyo give out informations, tengeneza content, na the best of all, be consistency. Usifanye tangazo leo alafu ukaacha kufanya content tena, alafu unarudi tu Instagram unaanza kufanya. No, no, no. Tengeneza content alafu chagua ama soma data ipi inafanya vizuri, promote it. Be consistent. Be consistent. Fanya vitu mara kwa mara. Tengeneza content, kuwa na schedules ya kujua Jumatatu na posti saa ngapi, Jumatano na posti au Jumanne na posti, Alhamisi na posti, hivyo ili uweze kuona growth. Lakini kingine cha kumalizia,
Okay.
kama utakuwa unaona hivi vitu vyote ni changamoto, ama unashindwa kufanya, ama unashindwa kufanya haya matangazo au kutengeneza hizi content, tunakukaribisha sana. Usisite, tucheki hapa chini kwenye linki, aidha uje Instagram DM ama utucheki WhatsApp moja kwa moja. Tutapanga namna ya kutengeneza content nzuri, namna ya wewe kukuelimisha, namna ya wewe kutoa information, alafu tutakusimamia kwa ajili ya matangazo yako. And I promise you, you will see the changes.
I say, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Let's meet into another session.